Mavinda onthe andu me Emali mwĩaseo, mwĩaseo ingi na ingi na ingi na ingi. Mheshimiwa Rais, nataka kusema kwanza asante sana kwa kunipa kazi kama waziri wako kutoka hapa Ukambani. Na pia nataka kurudishia asante sana kwa maendeleo ambayo unaifanya. Umeongea kuhusu hizi barabara ambazo unaweka na ile maendeleo unapenda kufanya katika nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu wewe hupendi siasa ya mdomo, unapenda siasa ya maendeleo. Wacha nitoboe kitu, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kuna watu wengine wana mpango wao. Kwa Kiingereza inaitwa political poverty strategy. Hiyo strategy inasema ya kwamba waeke watu wakiwa maskini ndio wakuone wewe ndio kiongozi ambaye utawaokoa kama wewe ni mkombozi. Kwa hivyo watu wanakaa na umaskini mpaka mwisho ndio wewe uendelee kupanda. Kwa Kikamba hiyo strategy inaitwa vomwe na vayetwa. Sasa wewe rais wetu umekuja ukasema vololoe. Na sisi tunasema tumechoka na vomwe na vayetwa, tenda maendeleo. Alama kwa maendeleo kilimo konone. Rais wetu, nataka kusema ya kwamba kwa ufupi ya kwamba wewe utapindua hii nchi yetu na wewe utaendelea kuunda serikali. Hata nimemsikia ndugu yangu Junior, governor, hata yeye anaamini ya kwamba serikali utaendelea kuijenga, kwa sababu ile miradi anakupatia ujenge ni miradi ambayo inataka miaka 5, na hiyo miaka 5 inamaanisha muhula wako wa second term. Kwa hivyo hata yeye kwa roho ameshaamua, otherwise angekuuliza hiyo miradi yote uifanye. Kwa hivyo si tuko nyuma yako tukiendelea. Mwisho ni kusema hivi, mimi kama waziri wako nafanya kazi kila wakati. Nimepata program hapa nikiwa hapa ya watu wanaotakikana kule kama butchers Europa, walipo 100,000 kwa kila mwezi, vijana 30, na hiyo nimeambia Mheshimiwa Mutuse anitafutie leo hiyo majina kufika mwisho wa mwezi ujao waende kule Europa kwa ile heshima watu wakiwa hapa Makueni na hapa Emali wameweza kuonyesha. Wale wanasema Ruto two term, inueni mkono tuone. Ruto two term. Asante.
Niko na viongozi wengine wengi, lakini unajua tumekuja hapa kazi ya Yeye ndio kiongozi wa hapa mashinani.